Now, fellow comrades, brothers and sisters, Wakenya wenzangu, guys, don't wait for 2027 to make your voice heard. The time is now. The time is now.
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yameanza kuchemka hapa nchini Kenya. William Ruto, the president of the Republic of Kenya, ameanza kuwa na wasiwasi. Kitu ya kwanza, New Gen Zs wamechipuka baada ya William Ruto kuja na new finance bill. Nilikwambia guys, ile finance bill ambayo iliweza ku make sure Gen Zs wameaga dunia last year, ndo William Ruto tena ameamua kuja nayo the same same finance bill. And now ndo mambo yameanza kuchemuka. William Ruto amekuwa confronted by new Gen Zs and I want you to listen. Hiyo ndo point number one. Point number two, tutakuwa tunaangalia Ndindi Nyoro amejaribu tena kuattack William Ruto, the president of the Republic of Kenya. Nilikwambia kwamba William Ruto anaendelea kukopa, na hii pesa ambayo William Ruto anakopa hapa nchini Kenya ni pesa za campaign 2027, and brilliant Ndindi Nyoro amekuja kugundua kitu kaa hiyo, and that's why amekuja confronting William Samoei Arap Ruto. Last month huyu jamaa amekuwa akiattack William Ruto akisema kwamba tuache kuendelea kukopa madeni because tunaenda kuchomoka serikalini na kuachia yule rais ambaye atakuwa anaingia ma problems. William Ruto hakusikia, akaendelea kukopa zaidi. So Ndindi Nyoro ameamua kuzungumza, kuspeak out directly because alikuwa anatuma coded messages, but now ameamua kutuma direct message. Hizo ndo points mbili ambazo tunaenda kuangalia, and I want you to listen to new Gen Zs ambao wamechipuka nao confronting. Wanasema kwamba wao hawatangoja up to 2027 ndo apeleke William Ruto nyumbani. Enough is enough. Now guys, ensure my like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive. Zile moments tena guys, mnaenda kuchukua kulike na kusubscribe hapo chini kama ni mara yako ya kwanza, acha Mungu aweze kukuonekania na kupiganie kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, kitu ya kwanza tunaangalia Ndindi Nyoro, ndo tusikize new Gen Zs. Ndindi Nyoro ameachilia bombshell, but kabla pia usikize Ndindi Nyoro guys, kuna hii message ya Uhuru Muigai Kenyatta pia alikuwa anajaribu kupeana, but still bado inafanya kazi up to now. Sikiza.
Hafai, tunataka kijana, sijui huyu ni ako namna hii, huyu ako namna hii, huyu ako namna ile. Mtu anachagua na bongo bana, mtu achagui na Uongozi uko hapa. Sio uongozi sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Tunaelewana wenzangu? Mos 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 mos.
And without wasting time, sikiza Ndindi Nyoro jinsi ambavyo ameattack William Ruto.
It is very important for us as a country, as we do the budgeting for our country, we may afford to cheat other people outside, but I have never seen a lie where you can cheat yourself. Sijawahi ona kitu ambayo wewe ati utajidanganya na uamini. The reason I'm saying that is this. Tuko na bajeti kama ya elimu. Pesa ya capitation katika ile budget ililetwa na National Treasury katika bunge, pesa ya capitation was not enough. Ya primary school, ya secondary schools. It wasn't enough. But even more astonishing, pesa ya examination, there was nothing. It was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika atidio ya examinations. And examinations in Kenya require 11 billion Kenya shillings. So I want to request the policymakers in this country, let us not make a budget of lying to ourselves and lying to our development partners. Tunataka tutengeneze bajeti Ambayo tunaonekana hatukopi sana, but we are just postponing the problem. When we give examinations 5 billion shillings, and we know all of us ya kwamba exams Kenya, it will require 11 billion Kenya shillings. We are just telling the invigilators and we are just telling those who will be marking that there is no money to pay them. That's basically what we are saying. Budget ya 11 billion inafaa kuwa ya exam. Umepeana, hauku hata umeweka hata dururu. Sasa imewekwa ingine 5 billion instead of 11. That is barely enough only to buy the papers for exams. And therefore it means there is no money for invigilators and there is no money for the workforce that will be marking our exams. Why can't we make a budget that we can live with for the entire of the year? That is my question.
William Ruto anaendelea kukopa madeni ambayo pia anajua kwamba iwapo atachomoka in 2027 yule rais aendelee kuwa blamed. Unaona watu wangu, because now William Ruto asha realize yeye hafanyi kazi. Kitu William Ruto anafanya hapa nchini Kenya ni lies. Anaendelea kudanganya, na saizi viongozi wake watu kama kina Professor Kithure Kindiki wana strain kabisa kufanya kazi na William Samoei Arap Ruto because kila mahali imekataa. Uliangalia pale Othaya, Kithure Kindiki alikuwa anaimbiwa one term. Unaona watu wangu, kumbuka upande wa Makueni yesterday mambo yakachemkia Professor Kithure Kindiki. And now baada ya majamaa wanajistrain kabisa, wanatumia pesa but wapi? Unaona watu wangu. So guys, point ya mwisho ni kwamba Gen Zs wameamua kuattack William Ruto. They are now sending their warning to William Ruto kwamba we are not going to wait until 2027. Tunaanza saa hii. Sikiza.
Now, fellow comrades, brothers and sisters, Wakenya wenzangu, today we do not come to beg. We do not come to plead. We come to demand. Demand our dignity. Demand our future. Demand a Kenya that works for all of us, not just a chosen few. We gather here not as tribes, not as parties, but as a generation that has had enough. Ours is a mission of truth, justice, and transformation. On the state of our nation, Kenya is hurting. We see it in the tears of our mothers. We hear it in the silence of jobless graduates. We feel it in the heaviness of hopelessness. We have become a nation of burdens, debt burdens, corruption burdens, burdens of broken promises. Yet, when we speak, we are told, you are too young to understand. But I ask you, who is young when they are hungry? Who is young when they are unemployed, yet educated? The direction of the youth wing today. As the Gen Z Bunge la Mwananchi Youth Wing, we declare today that no youth shall be left behind. From Turkana to Mombasa, from Kisii to Isiolo, from Dandora to Lodwar, we are coming together. We are building a national movement, not to protest only, but to transform. This movement is not Nairobi-centric. It is not for the elites only. It is not filtered for Instagram. It is grassroots. It is organic. It is revolutionary. On the Auditor General's report, the recent Auditor General's report reads like a crime novel Billions vanished, projects incomplete, ghost workers living better than real citizens. We are not shocked, we are angry. This is theft, not mismanagement. And we demand that those who are looting our future be named, shamed, and jailed. If money is meant for classrooms, ends up in someone's offshore accounts, that person belongs to committee, not in parliament.
Yes.
On our stand as youths, four pillars of our movement as follows. One, accountability. We want leaders who answers to us, not run from us. We want public officers to serve, not to steal. We demand clear timelines. We demand consequence for failure. We demand resignation for incompetence. Accountability is not a favor, it's a duty. Number two, transparency of public debt. We are tired of borrowing in darkness. We want to know, how much have we borrowed? Who signed the loans? What are the terms? Who is benefiting? Because if we are the ones repaying, we have the right to know. Au vipi, comrades?
Yes.
Fight against corruption is our number three agenda. Let us say it loud and clear. Corruption is Kenya's true pandemic. We will not be distracted by sideshows. We will not be silenced by token arrests. We want the cartels broken, the stolen wealth recovered, the system dismantled. From the counties to the ministries, from the parastatals to police, we are coming for the corrupt. Au vipi, comrades? Yes. Ending tribalism. We reject politics that divides us. We refuse to be mobilized by surnames. Our tribe is one, Kenyans. Our tribe is one, Kenyans. We are the post-tribal generation. We will not inherit hatred. We will not be used as weapons in the next election. And on joblessness and economic turmoil, why must we leave Kenya to live? Why must our youth risk abuse in foreign lands when our own land is rich with opportunities? We are not asking for favor. We are demanding for policies that prioritize youth enterprise, youth employment, and youth dignity. We want a youth quota in the government procurement, county level funding for youth startups, a restructured help system that builds futures, not burdens, economic inclusion, not exclusion. On the Kenyans' relation with our neighbors, we support peace in the region, but we refuse to be pawns. Kenya must be a leader in democracy, not an exporter of instability. We call for Pan-African unity, but not at the cost of our people's security and sovereignty. Let Kenya be a good neighbor, a firm friend, and respected power, not a puppet. And our message to the nation tonight, to the youth and to all of us, rise, organize, mobilize. Don't wait for 2027 to make your voice heard. The time is now. The time is now. To the government, we are watching, we are awakening, and we are organizing. We will not go away. To the corrupt, run while you can. This generation has no fear, no chains, no compromise. It is better to die on our feet than to live on our knees. Dedan Kimathi said it. We are the children of fire and fiber optics. We are the ones you called lazy, and we are now leaders. We are the ones you called keyboard warriors. Now we are nation builders. Let the drums of a new Kenya beat from Mathare to Mandera, from Kibera to Kakamega.
Tuko pamoja na tuko tayari kujenga Kenya moja. Gen Z's Bunge la Mwananchi, revolution is without apology. A new Kenya is possible if we will fight for it. And I want to end by saying this. We know that the children of Israel at some point in the hands of Pharaoh, they cried to God out of afflictions and at tough times, and God gave them Moses to rescue them from this captivity. Kenyan people, they cried after the elections, and now God gave you Gen Zs. This is a generation of courageous people, bold people, audacious people who are ready to fight for their nation without fear, to fight for our parents. If our parents suffered and we are educated, we were told education is the key, but it seems like the key is not working. But it's not the key, it's not the education. It is the system that is not giving equal, fair shots to the people. And to the young people of Kenya, desperation has become order of the day. Kenya has become an incubator of hopelessness, depression amid the young people. Graduates are now garbage collectors, and yet we are told to keep quiet. We cannot keep quiet when our nation is going to the south. We have to speak, our voices have to be heard, and just like the apostle, the pastor who spoke from the US during the National Prayer Breakfast, he admonished the president, and we saw the president even ask for the apology from these Gen Zs. And it is about time for the president to include these people, for the president to give these young people equal opportunities. We have seen what is happening in our nation right now. Things like NSSF today, we are told billions of shillings, they can't be accounted for. This is what we will have to fight with all our heart. Our VP comrades.
Yes.
And now with me here, this is the leadership of Bunge la Mwananchi Youth Wing here nationally. And I have with me the Secretary General, Boniface Seme. What do you have to say, man?
Kwa majina ni Walter kutoka Kisii, ile jamii ndogo. Sasa kuna memba yetu ameuliza, Wakikuyu wameonyesha interest na baba, wanamwambia kuja ujaribu tutakupea. Mimi nataka niambie Wakenya, hawa ndugu zetu wa Kikuyu, hakuna watu muhimu kama hawa ndugu zetu. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Angalia siasa ya 2002, siasa ya 2007, 2013, 2017 na 2022. Ni nani walifanya mtu akaingia uongozi? Ni hao wa Kikuyu. Sasa mimi nataka nimwambie baba Raila Amolo Odinga, mahali huko kwa William Ruto si safe. Kuja kama wamekuambia ujaribu na ujue Matiang'i yako hapo, mukuje wawili kutoka Nyanza tukunyoroshe sasa uone. Sababu sisi tunasikia vibaya sana kama hii jamii ndogo. Tumekuwa tukisapoti watu miaka nenda miaka rudi. Sasa imefika zamu yetu, wengine wanatuambia sisi ni wachache. Wakati tulikuwa tunasapoti nyinyi, hamkuona sisi ni wachache. Eti mnatuambia sisi ni watu 200. Tulipigia nyinyi hizi kura zikiwa 200. Saa hii sasa mmeona 200 sio kitu. Mimi nataka nimwambie Baba Raila Amolo Odinga, Wakikuyu wamekuambia ukuje usimame. Kuja usimame na sisi wa Kisii tukuonyeshe kama tutakupea kura yetu hata moja. Hatuwezi kukupea. Sisi pia ni watu. Venye unaturithi sisi ndio tutakuturithi hivyo hivyo. Bwana Spika, imefika wakati kila jamii lazima iheshimike hii Kenya. Na mimi najua wengi hapa tu wanajifanya. Matiang'i akisimama 70% wa Jaluo watampigia kura. Ni hawa tu hapa watakataa. Sikia sasa venye wataanza kupiga kelele. Sikia tu. Mimi nataka niambie ndugu zetu kutoka Nyanza. Hii ni wakati wa jamii ndogo. Kura sio wingi, ni akili. Mtu anaacha kazi yake huko World Bank kule USA, anakuja kung'ang'ania kazi Kenya.
Unafikiria huyo mtu ni mjinga? Na kazi ya USA kwa mwaka mmoja anazalisha nyinyi wote hivi mkiwa hapa. Alafu anaacha hiyo kazi anakuja Kenya ili achukue uongozi awasaidie. Muache kukaa hapa mnang'etia hapa nyinyi. Dakika moja. Bwana Spika, mimi nataka niongee na Wakenya. Mimi nataka niongee na Wakenya.
Haya, oh, kidogo Walter. Point of correction. Yes.
Mr. Speaker, I want to correct my friend here.
Order members.
Yeye anasema ya kwamba Wakisii wamekuwa wakitusupport sisi Wajaluo. Alafu anakuja akisema hapa ya kwamba sisi tumeng'edhia ng'edhia hapa na nataka kumwambia hivi, nataka nimwambie hivi, Wakisii 207, Wakisii unajua kwa historia yao hawajasupport ile upande Ruto wako.
Hiyo sio matusi, hiyo sio matusi. Yes.
207 Wakisii walipiga Ruto mpaka wakamnyang'anya kiatu pale Kisii Stadium. 207 hawakutupigia kura. Unaona? 2013 wakati Ruto alikuwa na Uhuru, hawa hawakutupigia sisi. Wanatupea sisi kitu kama 50% ama 40%. Hawa Wakisii wanakuanga Luo, wanakuwa pande ya Nyanza, lakini wanatakanga tubembeleze wao ndio watupigie. Ukiangalia 2017 hakukuwa na mbunge mmoja hata wa ODM kutoka Kisii, kwa sababu hawa wa Kisii tunawaambia wakuje pande hii, wanaenda pande hii. Na hiyo 2017 wakati tulikuwa tunaandamana sisi Wajaluo ili tulete usawa na tulete serikali kwetu, hawa wa Kisii akiongozwa na huyu Matiang'i ambaye anasema sisi Wajaluo tumuunge mkono, alituua, aliua Wajaluo na wengine walikuwa wanapatikana River Yala. Sasa wewe usahau ya kwamba sisi tutaunga mkono Matiang'i kama Wajaluo, haiwezekani. Na sisi kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga, na hapo ndio bado tuko. Sisi tuko kwa Ruto, tunasema Ruto 10 bila break.
Haya, Walter in 1 minute.
Sasa
Haya, kidogo Walter. Haya, kidogo kidogo, honorable members. Kuna watu wengi wanapiga story kwa bunge. And I think this one is not allowed. Kama unataka kupiga story, toka kwa bunge. Toka uende nyuma kidogo ndio upige story yako huko. Here we are debating and we are educating each other. And we are grown ups. We don't want people making noise. If you don't want to be here, you can go and rest in your house. We have not forced anyone to be here.
sawa, Spika, nipe dakika 2 tu nijibu huyu.
So in 1 minute, Walter,
Dakika 2 tu Spika.
itakuwa too much, Walter, 1 minute.
Hapana, si dakika 2 tu sababu yeye amekula time yangu.
Sawa, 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 Walter.
Sasa amesema kiongozi wao ni Raila Amolo Odinga. Na mimi sijakataa. Nasi wa Kisii kiongozi wetu ni Dr. Fred Matiang'i. Nyinyi kaa na wenu, sisi tuko na wetu. Na mimi nataka niwaambie, na niwaambie leo kutoka Jacaranda, hii kura ya 2027 sio kupembelezana. Kama hamtaki kutupigia kura, kaa na kura yenu. Mimi nataka niongee na Wakenya. Wanakuja kutukejeli hapa na kutupea threats hapa. Kwanza kura yao haijawahi zaa matunda. Mkitupea itazaa nini? Bwana Spika, tuambiane ukweli. Unakuja kutuambia hatujawahi support nyinyi. Nyinyi mmesupport nani na mkapata? Na mtapata na mtakuwa president mbele ya Mkisii. Na kaa na kura yenu na hatutaki. Thank you very much.